Hapa sasa Captain Talib ko wa klasi yetu leo hii hapa. Mungu amjazi khairi. Captain. Takbir.
Nzuri sana kwamba Waislamu wakiona, wakifanya, wakishuhudia neema yoyote waseme alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu salihat, yametimia mambo yalosulihi. Kusulihi jambo ni kuwa zaidi ya zuri, na hakuna zuri kama juu ya maisha ya watoto. Ulimwengu leo wababaika, alionacho ababaika, asokuwa nacho ababaika, kwa sababu ya watoto. Ikiwa tumeweza kuketi wakapanga mipango ya kuweza kuangalia nadharia ya kuweza kuangalia masalihi ya watoto, kwa sababu leo ikiwa mzuri, kesho itakuwa mzuri, lakini leo ikiwa mbaya, kesho itakuwa mbaya. Na hakuna project muhimu sana. Watu wafanya kila aina ya project ya kujenga misikiti, ya kujenga mabarabara, ya kujenga nini, lakini hakuna kitu kikubwa kama kulenga maisha ya binadamu na hususan watoto wetu. Hili ni jambo ambalo kwamba twafanya jambo kubwa sana na halina kifani. Ukimsomesha mtu harufu moja tu, wewe huwa ushampa elimu kubwa sana. Je, ukiwa utajenga maisha yake? Kwa hivyo nataka kutoa shukrani kwa wazazi, nataka kutoa shukrani kwa watoto, na shukrani kubwa zaidi kwa wasimamizi wa project kama hii. Hawalali mtana, hawalali usiku, wao fikra yao ni kuangalia watoto, na wao Mwenyezi Mungu atawaangalia. Umar bin Abdul Aziz alionekana, huyu alikuwa katika khalifa wa Kiislamu, khalifa bora. Akaambiwa, mboni wewe waangalia watoto wengine, watoto wako huangalii? Akaambia, watoto wangu watawaangalia Mungu, watoto wangu watawaangalia Mungu, mimi nitaangalia watoto wengine. Na hii ndiyo mafundisho ya dini yetu. Na leo Mwenyezi Mungu, Sheikh Ali Babu Ali ametuletea watu ambao kwamba ni thamin, cream ya society yetu, na saa zote yafikiria kuleta cream ili watu wajue hawa walipofika na nyinyi muweze kufika hapa. Twataka siku nyingine nyinyi mulioko chini watoto mweko hapa mbele. Hii ndiyo dhamiri, na alhamdulillah twawashukuru wote wanaokuja, na leo twawashukuru makapten hawa, wameata mashughuli yao, ni watu very busy, wana mambo mengi, lakini wamekuja ili kuwaonesha zile openings zawezekana vipi. Pia nataka kushukuru Mbwana kuja kutoa suluhisho, kwa sababu tumepewa ndia ya kwenda. Je, tutafika vipi? Amezieleza zile njia ambazo kwamba zilioko, na wao wenda mbio katika kuwasaidia watu ili na watoto nao wapate kusoma. Na hii ndiyo uongozi, ni kila mtu afanye. Walikullin wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat. Kila mmoja ana dhamiri mbalimbali, njia mbalimbali za kufanya, lakini kitu muhimu fastabiqul khairat, mtangulize zile kheri. Kwa hivyo tuwashukuru watu wote hawa waliokuja leo. Tumshukuru Babu Ali na kamati yake, wako wengi wafanyao kazini pamoja na yeye na wazazi na watoto. Wa bihadha wasalamu alaikum walafu minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sharif Muhdhar, jazakallahu khairan. Ni kilichobaki hapa ni kutakdimu jaiza hizi zawadi zilizoko hapa mbele. Hizi zawadi mnazoziona ni saa. Sekretari wetu mwanzo alieleza kwamba Mandhry Motivational Class iko na kiwanda tunachotengeneza saa, ambacho saa hizi na marungu na products nyingine mbalimbali ambazo ni za gift, za zawadi. Tunatengeneza kile kitu unachotaka kutengeneza wewe, tuletee sisi, tutakutengenezea. Mbao namna unavyotaka sisi tuiseti, tutakusetia. Lengo ya kiwanda hiki ni kubuni wakfu, tuweze kupata wakfu ya Madrasatul Mandhry. Haraka hizi zinatiliwa nguvu zaidi na Sharif Muhdhar kututukua sisi, kutupeleka kwa makampuni na wale ambao ni wanabiashara mbalimbali, ili tuweze kuwauzia hizi products zetu, ili tuweze kufikia katika malengo yetu. Na alhamdulillah tumefikishwa sehemu mbalimbali, tumeweza kuwafikia kina Mombasa Cement, kina Dola, Taifa, kampuni mbalimbali tumefikishwa na tumeweza kufanya muamala na wao katika products kama hizi. Mmoja katika waliosupport project kama hii tuko naye hapa mbele yetu, Captain Talib. Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Kwa hiyo tunataka kurais wakfu wa Madrasatul Mandhry, na Mwenyezi Mungu atatupa taufiki tufike pale tunapopataka. Pia hapa mbele ya msikiti tuna duka. Ili duka limekuwa hasa limebadilika, imekuwa ni kitengo cha women empowerment, si ndio? Tunawatengenezea wanawake mahali pa kujifunza kushona. Watoto wa madrasa ya banati hapa watafundishwa kushona, na yoyote anayetaka hapa mtaani atajiunga katika klasi kama hizi ajifundishe kushona. Tayari verehani 6 vya kisasa vya mashini vya kutumia umeme tayari viko hapo ndani. Kwa hivyo as soon as possible, haraka inavyowezekana, inshallah katika wiki mbili zinazokuja ama wiki hii inayokuja tutafungua rasmi sehemu ya women empowerment kuwafundisha wanawake kushona. Kwa hiyo nitamkabidhi babu microphone hii ili aweze kutuongoza namna ya kuzipeana zawadi kama hizi, lakini ningeomba kwa vile tuko na Sharif Muhdhar, yeye ndiye atakaye kuja kukabidhi zawadi kama hizi, na vile vile tuko na Sheikh Dumila, na yeye pia atashirikiana na Sharif Muhdhar kuweza kukabidhi zawadi kama hizi, na Sheikh Saleh Silimu mtashirikiana pamoja na babu kuweza kukabidhi zawadi kama hizi. Tumefurahi pia leo tuko na Chief Area ambao ni kiongozi wetu wa mtaa, Bwana Chief, tuko naye hapa. Karibu sana Bwana Chief. Kila siku ya Ijumaa hii ni klasi inayoendelea hapa na natija yake yaonekana na yajulikana, na wewe pia chief waijua inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzidi kutupa nguvu, na siku moja pia tutakuita Bwana Chief, manake tuna mambo mingi kuwaelezea watoto inshallah. Hapa nitakomea, nitamkabidhi mikrofoni chairman wetu wa Mandhry Motivational Class, Babu, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna wazee zamani wakitaka ku-express ile furaha yao walikuwa na msemo usema, kikatwa sina jeraha, kipoa sina kovu. Ni expression ambayo ile furaha, basi leo vafanyika vitu hivyo, pia mtu hana hisia. Leo ndio hali tulivyo sisi hapa, kutembelewa na makapteni hapa ambao zaidi wametumaliza kwa kuwa wamekuja katika zile uniform zao. That is all, tulikuwa twangoja hilo sisi. Kwa hivyo ile expression ambayo wametupa vijana nyinyi leo hawa, basi utamani kesho uje ukae hapa na nyinyi vile vile. Kwa hivyo mimi sina jaza ya kuwalipa. Mwandishi wa mara moja tu wamenifuata the whole team kuja kutu sisi kuwa na sisi katika kikao hichi. Captain Talib, Mungu atakujazi kheri katika kupokea uandishi wetu huu, na nafikiri you can sense the atmosphere. Vijana, watu wazima wote tumetulia kwa umakinifu kuangalia mumekuja na kitu gani. Captain Suleiman, jazakallah khairi, tukushukuru. Captain Tahir Ibrahim, Captain Talib Ibrahim, Mungu akujazi khairi bwana. Asanteni sana, hatuna la kuwajaza, basi tuna hidaya ndogo ambayo pengine itawafuta vumbi hii basi. Sasa Sheikh Muhdhar, ya kwanza nipasue. Hizi ni product zetu ambazo ndizo tuna manufacture hizi sisi. Kwa hivyo ni part of the promotion ya product zetu sisi. Basi. Msimama hapa mwanzo.
Takbir.
Allahu elekea no.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Takbir, takbir, takbir.
Allah. Mwanzo umi tampa mwisho.
Ando bwana.
Captain Talib. Hapa sasa Captain Talib ko wa klasi yetu leo hii hapa. Mungu amjazi khairi. Captain. Takbir. Sheikh Tumili, bismillah.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Piga haioni picha.
Takbir, takbir.
Allah. Sasa Captain Talib Ibrahim, zamu ni yako sasa. Bismillah. Sheikh Sim. Allahumma salli wa sallim alayhi. Bismillah.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Takbir.
Sasa mtangazie Umi sasa. Tangazie. Sasa tuna zawadi hapa ya mtoto wetu ambaye yeye baada ya boxing kuwa promote watoto physically, halafu amemanage kuwaleta hapa mentally, sisi tutawapa mentoring. Kwa hivyo si mwingine ni Omi, tukukaribisha na wewe hapa, Omi the Kids maarufu yeye sasa. Allahu Akbar. Chief Sheikh Abdul, karibu karibu. Bismillah.
Anakabidhiwa na babake mwenyewe, humuita mwanangu. Takbir, takbir.
Haya ndiyo matunda ya Mandhari Motivational Class. Kwa hiyo tuko na products kama hizi na nyinginezo ambao tunatengeneza kwa yule ambaye atakuwa amehitaji ataweza kutuona inshallah taala.
Kumalizia, nawapa shukrani zetu za dhati za Mandhry Motivational Class yetu kutupa wakati wenu. Mkitumia neno la kutupa itakuwa nimekosea. Ni wakati ambapo umekuleta manufaa makubwa katika community yetu. Kwa hivyo shukrani zetu za dhati, Mungu awajazi kheri, Mungu awajalie wakati huno ambao tumekuwa na sisi iwe ni kielelezo kwa
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.